Ndugu waandishi wa habari, leo kama ambavyo mnashuhudia hapa ni bonanza iliyoandaliwa na taasisi yetu ya Bunge ambayo imealika waheshimiwa wabunge wenyewe pamoja na wana michezo wa hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kufanya matembezi ya pamoja, lakini pia michezo mbalimbali. Na bonanza hii imetoa fursa pia kwa wanamichezo walioko jirani hapa kushiriki pia kwenye michezo hii. Huu ni utamaduni uliobuniwa na bunge letu chini ya Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, pamoja na katibu wa bunge, kuwa na tukio kama hili kila panapokuwa na vikao vya bunge kwa lengo la kuwafanya waheshimiwa wabunge pamoja na majirani kushiriki kwenye mazoezi ya viungo. Na ndugu waandishi wa habari, mnajua kuwa nchi yetu kupitia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha Watanzania kufanya mazoezi ya viungo kila wanapopata nafasi, nyakati za asubuhi, jioni, siku za mapumziko, Jumamosi, Jumapili. Watu wameshauriwa kufanya mazoezi kwa ajili ya kupata kujiletea afya. Huu ni mkakati ambao unaendelea na tumeendelea kushuhudia vikundi mbalimbali vikiandaa matukio ya kuwaleta pamoja Watanzania wana michezo kufanya mazoezi ya viungo. Tumeona vikundi vingi vya jogging kwenye miji yetu, tumeona maandalizi ya marathon kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia bunge nalo aliko nyuma huwa linaandaa marathon, huwa linaandaa na bonanza. Bonanza leo ya leo inawaleta wanamichezo wote pamoja na waheshimiwa wabunge kuja kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Tumeanza na kutembea kilomita 3, lakini pia sasa hivi tumeona riadha imechezwa, kuna michezo ya mpira kama basketball, netball itachezwa na volleyball. Vile vile kuna michezo ya kukimbia kwa magunia, kukimbia na mayai, lakini pia kuvutana kamba. Na leo tumepata Power Chilala anavutana watu 50 yeye akiwa peke yake. Haya yote ni yale yanayopelekea washiriki kupata mazoezi ya viungo. Lakini michezo si tu kwa mazoezi ya viungo, lakini inaleta furaha kwa washiriki, inaongeza, inapanua wigo wa urafiki wa kufahamiana kwa washiriki. Hapa tunafahamiana watu wengi, watu kwenye michezo wanaonyesha vipaji vyao, na huu ndio mkakati ambao leo nchi yetu unaendelea, na mkakati huu umesababisha pia kupata mafanikio mengi katika michezo mingi hapa nchini. Wote ni mashahidi. Kwenye upande wa soka tumeenda mbali sana, boxing imeshamiri nchini, lakini basketball imeenda mpaka kwenye ngazi ya taifa, netball na wao sasa wanakwenda vizuri, na michezo mingine kama volleyball na riadha hapa nchini sasa hivi tumepata mafanikio makubwa. Bunge lenyewe nalo pia huwa linashiriki mashindano mbalimbali yakiwemo na yale ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mwaka huu walikuwa nchini Kenya, wameshiriki michezo mbalimbali na waheshimiwa wabunge ndio walienda na wamerudi na makombe. Kwa ujumla wa haya yote, tunaona bonanza ndio chanzo kizuri cha kuibua vipaji vya wachezaji mbalimbali. Bonanza ndio eneo zuri ambalo linafanya wabunge na majirani wana michezo kutumia nafasi hii kwa ajili ya afya zao, kufahamiana kwa karibu na faida mbalimbali ikiwemo na kuibua vipaji vya michezo mbalimbali yanayoshiriki. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mashindano ya leo, bonanza ya leo imedhaminiwa na Azania Bank. Azania Bank ni moja kati ya taasisi ya kifedha ambayo ni kubwa hapa nchini na imekuwa ikijitokeza kudhamini michezo mbalimbali. Hii yote ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhamasisha michezo nchini, lakini pia kuunga mkono taasisi yetu ya Bunge kuendesha bonanza na kushirikisha wadau mbalimbali. Lakini yenyewe Azania inatumia nafasi hii kujitangaza kwamba ni moja kati ya taasisi ambazo leo hii zinatoa huduma za kifedha, kuweka, kutoa, lakini pia wajasiriamali kupata mikopo, na hii inawezesha pia watu kuwa na uwezo wa kiuchumi kupitia benki yetu ya Azania. Kutumia fedha wanayoipata, faida wanayoipata kuleta kwenye bonanza, nako pia inaonyesha kuwa mkakati wa Azania Ni kuonyesha kwamba benki yao sasa inapata faida na faida hii inarudi kwa jamii. Kwa hiyo waandishi wa habari, kama ambavyo mtaendelea kushuhudia michezo mbalimbali, tuko hapa na bunge linapohusisha jamii, malengo ni kuifanya jamii kuona chombo hiki cha bunge ni chetu, ni chombo cha umma ambacho kila mmoja ananufaika nacho. Hayo ndio malengo ya bonanza yetu.
Sasa Tanzania Mheshimiwa Mwenyekiti, kueleza kuhusiana na bonanza, lakini kama taifa tutashirikiana na Kenya na Uganda tutaandaa AFCON 2027.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutaandaa CHAN mwaka huu ambao leo ni kipengele cha kwanza CAF imesogeza mbele hadi mwezi wa 8.
Ndio. Ndio.
Tayari wa serikali inafanya kuandaa mambo mawili koje kwa CHAN ya mwezi wa 8, lakini AFCON 2027.
Nashukuru wanahabari kwa kuwa mnahitaji pia kujua maandalizi ya mashindano makubwa yanayokuja nchini kwetu ya CHAN pamoja na AFCON. Na kwa bahati nzuri mimi mwenyewe ndio mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maandalizi ya CHAN pamoja na AFCON mwaka 2027. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba Tanzania imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika hapa nchini. Tunaposema tumejipanga vizuri, kwanza CHAN na AFCON ni ya upande wa mpira wa miguu, na nyewe wote mnajua mpira wa miguu tumepata mafanikio makubwa. Hata ligi yetu ya ndani imepata mafanikio makubwa. Leo hii iko kwenye nafasi ya 4 barani Afrika kwa ubora wa ligi yetu. Na kwa maana hiyo hatuna mashaka kwamba maandalizi ambayo tunayafanya sasa ya kuja kucheza michezo hii ya CHAN pamoja na AFCON tutapata mafanikio na timu yetu itapata ushindi. Serikali inawajibika kwa namna yake kuhakikisha kuwa tunaandaa viwanja na miundombinu mingine kuwezesha michezo hii kuchezeka. Na tayari tumeshakaguliwa viwanja vyetu ambavyo viko huku bara na visiwani kwa maana ya Zanzibar vina ubora wa kutosha kuendesha mashindano haya. Lakini pia CHAN ambayo itaanza si hivi karibuni, CHAN inahusisha wachezaji wa ndani ambao pia tunao. Hii ni fursa kwetu wa Tanzania, na ndio kwa sababu tumeamua kuweka nguvu kuandaa mashindano haya ili iweze kuleta faida kwa Watanzania, kwa wachezaji wa Kitanzania ambao watapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao kwa kushindana na nchi nyingine. CHAN hii ambayo itachezwa muda mfupi ujao, tunashirikiana kwa pamoja na nchi ya Kenya na Uganda tuweze kuweza kugawa viwanja vitakavyotumika kwenye maeneo haya. Sisi kwa upande wetu tumejipanga vizuri na tunaamini tutashinda. Vile vile AFCON ambayo itachezwa mwaka 2027, maandalizi yake yanaendelea. Tunaendelea kujenga miundombinu ya kuwezesha michezo hii kufanyika, ikiwemo na uwanja kubwa unaojengwa jijini Arusha, uwanja mkubwa ambao utajengwa hapa Dodoma, na kuimarisha viwanja tulivyo navyo ikiwemo na Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru kule Zanzibar na Gombani Pemba. Ni viwanja ambavyo viko tayari, na tunaendelea kuimarisha maeneo mengine kama vile Kirumba, Majimaji na Morogoro, viwanja ambavyo vitatumika kwa mazoezi kwa vilabu ambavyo vitahitaji kukaa maeneo hayo. Maandalizi haya Watanzania ni lazima tushikamane pamoja, kwa sababu yanakuja na fursa. Fursa ambayo ipo kwenye mashindano haya na uwepo wa michezo hii ni ya kiuchumi pia. Mbali ya faida kwenye michezo yenyewe kwamba wachezaji wetu watapata fursa kuonyesha viwango vyao na kuipandisha ligi ambayo tunayo hapa nchini, lakini bado kuna eneo la kiuchumi ambalo pia tutakuwa na wageni wengi, watalala hapa, watakula hapa, watahitaji huduma nyingine. Kwa hiyo sekta zote za huduma zitaweza kunufaika na mashindano haya ya CHAN. Sisi huku kwa namna ambavyo tumejipanga, mbali ya kamati kuu ya kitaifa, tumeunda pia kamati za hamasa ambazo zinasimamiwa na wachezaji wakongwe wa taifa hili, kina Kojulio, kina Benjamin Mkapa na wachezaji wote ambao wamecheza, kina Taza, wale wachezaji wote ambao pia wamecheza soka kwa miaka mingi, wao wameingia kwenye kamati ya hamasa na kamati nyingine za kiufundi. Yote haya yanaenda vizuri, na leo hapa kwenye bonanza hii tunaye pia na rais wa TFF kuja kushuhudia na kushiriki pamoja na sisi, na viongozi wa vilabu mbalimbali pia nao wako hapa. Kwa hiyo nieleze tu kwamba maandalizi ya AFCON yanaendelea, maandalizi ya CHAN ambayo itachezwa karibuni inaendelea.
Na ukaguzi wa maeneo ya miundombinu umeshafanywa na viongozi wa CAF wamethibitisha kwamba Tanzania tumejipanga vizuri. Kwa hiyo wanahabari na Watanzania wote tujipange kushiriki kamilifu kwenye maandalizi haya na kueleza maandalizi haya namna tulivyojipanga kama taifa, na kwamba tunawakaribisha wale wote ambao wanakuja kucheza hapa kwamba huduma zote watapata hapa, michezo yao watacheza hapa, na matokeo ambayo wanataka pia watakuja kuyapata hapa kwa sisi kuwashinda wao kwenye michezo yote miwili ya CHAN na AFCON. Asante sana. Asante, asante.